Huku Vwawa, Odi Vwawa, hakuna zahanati au ipo? Kuna zahanati huko? Mkiugua mnaenda wapi? Mpaka kule Vwawa. Sasa Mustafa, kazi yetu tunatakiwa tujenge nini jamani? Zahanati. Tujenge nini? Zahanati, ili mtu akiugua anapata kwanza huduma huku. Baada ya kupata huduma huku, kama inatakiwa uende kwenye hospitali ya wilaya, inaenda hospitali ya wilaya. Na hospitali ya wilaya tumeimarisha. Ikishindikana pale kwenye hospitali ya wilaya, iende kwenye rufaa. Tunajenga hospitali ya rufaa kule Irembo, nafikiri wengi mmefika. Tumeshaanza kupaua. Tunataka mwezi wa 11 tayari ianze kutoa huduma. Ile hospitali bwana nimeitembelea juzi. JPM ni hatari. JPM ni hatari. Hebu sema JPM ni hatari. Wangapi mmefika kwenye hospitali kule wanapojenga? Hey, wachache hivyo. Mimi naomba muende mkatembelee. Yanajengwa majengo kule, yanatisha. Zimekuja bilioni 4.6. Sasa hivi wameniambia, nimetembelea juzi, mwezi wa 11 zitakuwa zimekamilika, hospitali ya rufaa inaanza kufanya kazi. Yaani kuna maabara zote, kutakuwa na madaktari wote, wataalamu wa kila, wa macho, wa pua, wa mifupa, wa moyo, sijui wa nini, wa miguu, wa tumbo, wa watoto, wa wajawazito, kila wataalamu watajaa pale. Lakini wataalamu wale watahitaji kukaa. Mujenge nyumba za kupangisha. Hapo mnasemaje? Hapo safi sio safi? Kwa hiyo zahanati bwana. Haya, labda niwaulize Odi Vwawa, zahanati mmepima inajengwa wapi? Maana nyinyi tatizo lenu mtaanza kurumbana sasa ijengwe wapi? Tutachukua tena miezi, inajengwa wapi? Hamna hata uwanja. Kwa hiyo tusijenge. Kwa hiyo tusijenge. Wapi? Sasa nawaagiza wenye viti nyinyi wote, wenye viti wote hapa. Sasa mkae na wenye viti wenzako wa vitongoji, muamue ni wapi tutajenga zahanati, tusisubiri. Jamani, tumeelewana jamani? Mimi sijasema mpange sasa hivi. Nyewe mtakutana wenyewe. Wala mimi sitaki kuwaamulia, muamue wenyewe. Sawa sawa? Muende siku hiyo mkapige na ibada pale, muombee hapo, ili wakiweka tofali lisianze kubomoka. Maana mtaanza kurumbana hapo, mwingine anaweka tofali, wengine wanakuja kwa uchawi wanabomoa. Hasa mkawakemee pale ili ijengwe zahanati. Hapo vipi? CCM oye! Odi Vwawa oye! Hayo lazima muyafanye. Lingine ambalo lazima tulifanye, umeme haukuwepo, umekuja, lakini hauko kwenye maeneo yote. Uongo kweli? Hauko kwenye maeneo yote. Lazima tusimamie, tuhakikishe umeme unasambaa vitongoji vyote, mitaa yote, kila eneo, kila mtu awe na umeme. Hapo mnasemaje jamani? Kuna haja ya kuongeza maneno hapo? Hamna. Hapo tumemaliza. Lakini kuna wazee wako hapa. Nimeona mama mzee yuko pale, kuna wazee wengi wako. Sina uhakika kama huwa wanapata TASAF. Akina mama wanapata TASAF? Hai, mnapata mpate? Akina mama wako hapa. Kulikuwa na diwana haparasanyaga. Sasa hela za TASAF, Mustafa, hela za TASAF lazima tuhakikishe akina mama wa Odi Vwawa, wazee wote wa Odi Vwawa wenye sifa za kupata wapate. Hapo vipi jamani? Hapo mnasemaje? Ndio kazi yetu sisi, maanake ndio mkitutuma ndio kazi ambayo mnatutuma. Lazima tuhakikishe hayo yote yanafanyika. Tunataka kuhakikisha kwamba barabara za mitaa zinajengwa. Huku hamjaweka mitaa, nyumba zimejengwa bila mitaa. Mtu akiugua huku chini hakuna hata gari haifiki. Uongo kweli? Au ndio mnataka ndio maendeleo? Hapana, mimi nafikiri mkae kwenye maeneo yenu, pangeni mitaa vizuri. Tutakapo mkikubaliana mtaa upite wapi, iwe ni kazi yangu mimi, iwe ni kazi ya Mustachi, tunatafuta greda lije lichonge hizo barabara ziwe zinapitika. Hapo mnasemaje? Lazima tufanye hivyo. Mmeona kule tumeanza kuchonga, huku tutapata shida ya kuchonga barabara.
Sasa mkubaliane mitaa, wekeni mitaa hata angalau kagari kapite. Kukiwa na dharura gari iweze kufika. Tumeelewana jamani? Bahati mbaya hawakupima viwanja huko, watu walijenga. Lakini sasa kubalianeni nyinyi wenyewe, wekeni kamtaa kamtaa kapite hivi, tuchonge barabara. Hapo mnasemaje? Tunakubaliana hatukubaliani? Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kusema, mambo mengi sisi tumeahidi, mambo mengi tutayafanya, na haya ninayoyasema lazima tuyafanye, kwa sababu sisi tunafanya, tunatenda, tunatekeleza, tunaahidi, tunatekeleza. Hatuahidi hewa. Na kwa ushahidi, hiki kitabu niliyoyaahidi yote nimetekeleza, yako humu kwenye hiki kitabu.